Tunamshukuru Mungu sana kwa ujio mzuri watu waliopokea, kwa ujio mzuri wa app ya kwanza Tanzania na nyimbo nyingi. Nyingi huwa ni album, lakini ni app. Maana ya Platnumz kuachia app na nyimbo nyingi, maanake muziki ni shughuli yake na mambo yake anafanya. Kwa hiyo kumetengwa bilioni 4 kwa ajili ya ushindani wa muziki. Kwa kama una hela nakushauri kaa pembeni.
Issa bilioni
Kama una hela nakushauri kaa pembeni. Bilioni 4 kwa ajili ya ushindani, muziki uende mbele kabisa. Kwa sababu nyimbo nyingi sio za hapa. Tunaingiaje mbele? Tunaingiaje nyimbo za mbele? Dunia inajuaje? Show zinakuaje za nje? Sisi hapo tushamaliza ujue. Tuna kila kitu, madoslozi, madiskalade, mahoteli, makumbi ya starehe, manyumba, wasanii, tushawasaidia watu sana. Kwa hiyo hapo sisi hapo tushamaliza. Kwa sababu sasa tunafikiria jinsi gani tutaingia mbele. Sawa, nyimbo zitakuwa zikali mbele. Kwa hiyo imetengwa bilioni 4. Bilioni 4 kwa ajili ya ushindani wa muziki. Kwa hiyo kama una hela kaa pembeni utulie.
Okay, Issa hizi bilioni 4 hizi Simba anashindana na nani?
Ni vita ya muziki na dunia. Dunia, unajua dunia ina vitu kubwa platform ya kuachia ngoma, kulipia mangoma huko, ngoma ziende, mabango, vitu vingi sana. Kwa hiyo
Mji wote tumeuchafua kwa rangi ya nini?
orange. Kwa hiyo bilioni 4 zinalika, hela irudi. Kwa hiyo kama una hela kaa pembeni. Vita ni kubwa sana, muziki una vita kubwa sana, muziki ni biashara, muziki ni hela. Una hela, acha muziki. Kalime kwenu huko. Kalime. Muziki ni hela bro. Sio mimi nilivyopoa hivi. Simba ujue hiyo. Kuanzia simu, upoaji ni Simba. Kwa hiyo lazima uelewe kabisa. Yeah.
Naona mzungu amekupenda hapa Issa.
Yeah. Wazungu wanapenda. Wazungu wanapenda Platnumz, Simba, Diamond Platnumz ni msanii mkubwa. Wazungu wanamjua, wazungu wanampenda.
Okay, Issa kulikuwa na maneno kwamba Diamond amechelewa sana kutoa album. Ni kwa sababu alikuwa anaogopa album ambazo zilikuwa zimepita, zilikuwa zina ubora. Hii ina ukweli kiasi gani?
Na Diamond hajatoa album. Diamond ameachia EP. Bado hajaachia album. Ameachia EP. Kwa kaachia EP, EP ambayo imeshiba, EP kubwa, EP kama album. Lakini bado hajaachia album. Hii ni EP ya nyimbo 10. Balaa kabisa.
Okay. Kwa watu ambao wamekuwa wakijipima uwezo na mwanamuziki Diamond, kwa hii EP ambayo ameiachia na wewe Issa umeisikiliza, kweli wanaweza kabaki kwenye muziki?
Sisi hatuna mshindani. Hakuna mshindani wa Diamond. Ili uwe mshindani kwanza uwe na Rolls Royce. Uwe ni mshindani uwe na Escalade. Uwe mshindani uwe na hoteli. Mshindani uwe na ukumbi wa starehe. Uwe mshindani uwe na wasanii ambao umewatoa watano watatu ambao ni mastaa. Kwa hiyo Diamond hana mshindani.
Okay. Issa nataka nikwambie kitu kimoja. Tulikuwa kuna show moja ya mzee wa Katoo. Alisema yeye ndo msanii namba 1.
Nani?
Mzee wa Katoo.
Ndo nani?
Siku zote umekuwa ukimuita mzee wa Katoo, nadhani unamkumbuka. Alisema yeye ndo msanii namba 1 hivi sasa. Hii Issa unalizungumziaje?
No comment, no comment. Siongelee mtu, tunaongelea IP ya Simba, watu waingie, watie bando, wasikize ngoma, waenjoy, wafurahi.
Okay, ni ngoma gani ambayo kutoka na EP ambayo Issa wewe umeipenda sana inakukosha?
Promise, ngoma kali sana Promise, naipenda sana, naipenda ngoma ya Zuchu na Diamond, na napenda ngoma nyingi kali. Napenda ngoma ya Diamond ile ya Kiswahili, napenda ngoma ya Diamond na Mbosso. Ngoma ni kali sana na nazipenda. Kwa hiyo watu waingie wasikize ngoma. Baya sana.
Okay,
Chiki, chi.
mzee wa Zandani Issa, tukibaki hapo hapo kwa Zuchu, umeshuhudia pale Diamond na Zuchu walipokuwa wanacheza?
Chi, chi. Yeah. Ilikuwa ni furaha sana, ngoma kali, ilikuwa ni bonge la show, tumeenjoy sana. Kwa hiyo na wabongo ile wafurahi na dunia ifurahi. Ingia YouTube, angalia ngoma, download ngoma, sikiliza. Diamond bana number 1.
Shukrani sana Issa kwa time yako.
One love sana.